Chini.
DJ MK Selector.
Haya. Angalieni, angalieni. Mwingira sasa ndio mlanga. Oi. Ane ndiye mumengo nomba. Ano. Ndiye nomba shida ni shida. Sawa, na kuingira kama muntu. Ano mna kushira kama. Wewe pole pole. Ingira kwanza.
Ingia, ingia, ingia. Pole pole. Pole pole tu.
Chunga, chunga, chunga ya ando.
Msikilizane wote kwa wingi, ukitaka kuona mwili zunguka, fuata laini.
Waingie tu hivyo wataenda.
Okay, kwa majina naitwa Hesbon Akungwi aka Kingpin. Mimi ni mwanabiashara wa bodaboda, natoka hapa Shakhulo stage. Huyu rafiki yangu alikuwa mwenye ametuaga alikuwa anaitwa Boniface Munyanya. Ni rafiki yangu, ni ndugu yangu wa kawaida. Tumekuwa tukitembea nao kila sehemu, hata tukuwa tunaitana naye Boniface, kwa tunaitana naye Ihunwa, ama tunaitana saa zingine tukifika mahali tunaitana naye Chain. Chain inamaanisha ni wale watu wanakaa pamoja wanapendana. Kifo cha Munyanya kimetushtua sana, maana Munyanya akitoka Kakamega alipita pale nikiwa stage asubuhi na pikipiki na tuktuk, akaniuliza ndugu yangu, mbona leo umeamkia asubuhi kwa stage? Nikamwambia niko na mtu na ngoja. Yeye akaniambia amelala Kakamega, lakini anakuja nyumbani kuchukua mzigo anarudisha Kakamega. Siku mzima nikampata amekaa Kakamega, amekaa hapa stage hapa Shakhulo, tuktuk imesimama hapo. Nikafikiria labda tu mwanaume hujui nini anapanga. Kutoka hapo siku mbili baadaye nikasikia Munyanya ako hali mbaya. Baada ya hapo Munyanya ndugu yake wa boma akakuja akatuambia Munyanya ako hali mbaya bado imemzidi. Sasa after kuzidiwa na ile hali Munyanya siku mbili tatu tukasikia Munyanya ametuaga. Hiyo ni kifo imetushutua.
Kwa majina naitwa Samuel Ateya, mwenye amekufa ni brother yangu ambaye ni Boniface Munyanya ambaye amegonjeka, na baada ya kwenda hospitali na kufanya utafiti ikajulikana kuwa maisha yake imefika mwisho na magonjwa imetokea na kifo ni ya kawaida. Hatuwezi tukasema tu oh, lakini Mungu mwenyewe ndio msimamizi wa kila kitu. Yangu alikuwa mtu heshima, alikuwa mtu mchangamfu, alikuwa mtu wa kutoa, alikuwa mtu yule ambaye analeta furaha kwa kila mtu. Penye kuna makosa uwanga anakuja anatatua. Si akuwa mtu wa kuleta kasoro watu nini nini, hapana. Alikuwa mtu mchangamfu na mtu mwenye ako straight. Lengo lake kutuacha ni it is a big legacy of which tunaomba tu Mwenyezi Mungu mwenyewe asimamie.
Nyanya mimi nilimjua kitambo, ni karibu miaka mingi sana.
Hata mambo na kula raha kwa baa nimekula na yeye. Sasa Munyanya si akwangi mtu mbaya sana. Tumesikia vibaya sana, hata imebidi sasa hata tumekasirika sana hii kifo ya Munyanya, hata tumeona sasa tukuje tulale hapa mpaka kufika mahali penye watazika ndo tuende nyumbani.
Majina mimi naitwa Shato Kakwabi village wa Shahulo. Kifo cha Munyanya kimetuhuzunisha sana. Ilikuwa ya abruptly.
Usiku wa manane.
Siku ya manane tukasikia asubuhi Munyanya amepotea.
Amepotea.
Tulikuwa na pigo kubwa ya huzuni. Tumetoa Munyanya kwa mochari Butere, tumemrudisha kwa boma.
Tazidi kukaa hapa.
Tazidi kukaa hapa mpaka tumeweke Munyanya kwa kaburi mpaka dakika ya mwisho. Tumpe kwa yake ya mwisho.
Ya mwisho.
Tazama.
Munyanya alikuwa mtu mzuri. Alikuwa ananunua nepia kwa stage kila siku. Anakuja anapeana 200 mzuri sana, zilikuwa shauri.
Kwa majina ni Sakane Peter, mzaliwa wa hapa. Nafanya kazi pamoja na Boniface Munyanya ambaye ametuacha. Kwa sasa tunatoka mochari kumleta na hapa ni kwake. Tunangoja mazishi yake ambayo ni kesho.
Kwa majina ni Saka Bernard, mimi ni mkazi wa eneo hili, na wacha niseme kwamba nimehuzunishwa sana na kifo cha mwenzetu Boniface Munyanya, na haswa sana hii hafla imekuwa ngumu sana, lakini kama sisi wenyeji wa eneo hili tumejitahidi sana ili tuhakikishe hii mambo iko jinsi inavyoendelea kwa sasa. Kwa hivyo kwangu ni himizo tu kwa kila mmoja ambaye anahusika hapa, tushikane, tufanye hii shughuli kwa kushikana mikono ili tuone haya mambo yanaweza kuendelea jinsi Mungu atapenda iendelee namna hiyo.
Kwa majina naitwa Geoffrey Makoha, na mimi nataka kuongea kwamba Munyanya hajai nikosea, mimi sijai kumkosea, lakini wenye wanaharibu Munyanya jina wa familia yao, familia yao ndio anaharibu Munyanya jina, kwa sababu hata tusiposema wanaficha, lakini Munyanya mtu wenye wanaharibu jina yao ni familia yao. Mimi Munyanya hajai nikosea, Munyanya rafiki yangu, tunakaa na yeye, tunatembea na yeye, sijaisikia kwa ubaya yote kwa Munyanya.
Kwa majina naitwa Patrick Shisia. Mimi natoka area hii, Munyanya rafiki yangu, lakini kweli ni huzuni. Unajua mtu akitaka muziki kabla tu hii aende kwake apike muziki. Siku najua si raha Munyanya, vitu itapotea hapo, kila mtu atakuwa ameenda nyumbani, atakia muziki Munyanya nyumbani, hiyo muziki. Sawa, ni mimi Patrick Shisia bora, hii yangu ni kwa heri, lakini tuko na chairman wengine wanasema tu wanataka muziki na sherehe iko.
Naitwa Geoffrey Sande. Nataka kuambia jamii wa Washebe poleni kumpoteza huyu ndugu yetu, na niambie vijana wa bodaboda wa Eshiakhulo poleni pia kumpoteza mwenzenu, na ninaomba tuwe na utulivu, na umwami kama anaweza kuwa karibu, assistant chief aruhusu hao vijana. Najua ni vijana ambao wanangoja amani, watalinda amani. Vijana watumbuize mwenzao polepole mpaka wakati wa kuzika. Jamii ya Washebe pia naomba tukuwe na amani, tupatie hawa vijana ruhusa. Tunajua ni watu wa kulinda amani, kwa sababu mahali ambapo wako kitu haiwezi tendeka mbaya. Asanteni sana.
Moja kwa moja
Asante sana. Sisi tuliposikia hili janga limetokea, niliongea na huyu ndugu ambaye yuko pamoja na sisi, tukasaidia hii jamii na gari ambalo limebeba maiti, na ninajua kwamba usaidizi mwingine kama utakuwa kesho, tutakuwa na kitu kidogo, kwa sababu tumejua kuna watoto wamebaki hapa. Najua mheshimiwa mwenyewe akiwa kuna kitu ataleta.
Kwa majina naitwa Emmanuel, wengi wananiita MCJ Boy. Mimi ni mkazi wa Mateche. Na Munyanya amekuwa mtu ambaye tulikuwa tunafanya ofisi moja, hasa katika upande wa bodaboda. Kwa mara mingi tulikuwa tunakaa na yeye, kwa mara mingi tulikuwa tunashirikiana, na sisi kama watu wa bodaboda Eshiakhulo stage tunasema kwamba tumempoteza na tumehuzunika sana, kwa sababu yeye ni wale ambao walikuwa wanafanya maendeleo, wale ambao walikuwa wanaleta maendeleo pale stage, hasa kwa kuunganisha ile watu ambao wamekosana. Alikuwa anachukua kona mtu mwenye amekosana na huyu anaweka pamoja, anaunganisha pamoja, alafu anafanya wanakuwa united. Na hiyo basi tunasema tu pole, pole sana kwa watu wa stage, tunasema pole kwa watu wa familia. Sisi tulimpenda kama watu wa stage, lakini Mwenyezi Mungu naye akampenda zaidi. Mimi kama DJ kwa upande wa muziki.
Nimekolea na nimefanya kwa muda mingi, nimesikizana na watu wa boma pamoja na watu wa stage. Tumesema kwamba sisi kama watu wa Eshiakhulo stage tutasimama na sound inatoka Shanda inaitwa King Sound, na tutaweza kupiga muziki hadi asubuhi, kwa sababu hiyo ndio kimila ya watu wa stage. Lazima tufanyie mwenzetu vile amepotea, sisi tuburudike, tukae naye. Bila muziki sisi hatuwezi kaa hapa, watu watakuwa kwa giza na watu usingizi itawashika, wataenda nyumbani.